Sheha wa shehia ya Jang'ombe Urusi, ndugu Yusuf Juma Mtumwa, amewataka wakazi wa shehia hiyo kushiriki ipasavyo usajili wa nyumba zao pamoja na kutoa mashirikiano mazuri. Samira Saidi anakuja na taarifa hiyo.
Wito huu ameutoa wakati alipokuwa akizungumza na wakazi wa maeneo ya Jang'ombe Urusi. Sheha wa shehia hiyo ndugu Yusuf Juma Mtumwa amesema lengo hasa la kikao hicho ni kuhusiana na ujazaji wa fomu za usajili wa nyumba na kuwaeleza kuzitumia kwa umakini zaidi ili kufikia lengo husika.
Lengo madhubuti ya kuwaita wananchi wangu kwa siku ya leo kuhusu hizi fomu za usajili wa nyumba wa ardhi, kwa sababu nimeona swala hili lilishaanza kuleta utata katika zoni zangu na shehia yangu na wananchi wangu. Kwa hivyo nimeona kwamba nije niwaite wananchi wangu basi tuelezane kuhusu athari na faida ya maswala. Kwa maana nimeona kwamba niwaite wananchi wangu basi tupeane tahadhari, kwa sababu kuanzia huko fomu zilipoanza tayari nimeshapokea malalamiko na lawama na baadhi ya kesi nimeshaanza kuzisuluhisha. Kwa hiyo nikaona basi si vyema kwamba nikaacha ile tatizo likaendelea, nikaona leo niwaite wananchi wangu ili kuwaeleza ili mazumuni na tahadhari na umakini wa matumiaji wa zile fomu, kwa sababu serikali yetu haina lengo ya kufanya kwamba familia zigombane kwenye zile fomu, au serikali yetu haina lengo la kusema kwamba mwananchi aingie hofu na zile fomu. Hapana.
Kwa upande wake, naibu sheha wa Urusi Bi Mariam Khamis Amir amesema zoezi hilo la usajili wa nyumba wamelipokea vizuri na kulifurahia, hivyo wakaazi hao wajiepushe na migogoro katika familia zao.
Mpango mzima wa hili zoezi kwanza nimelifurahia kwa sababu wananchi pia wamelipokea kwa roho safi kabisa, kwa sababu binadamu unavyotakiwa uishi ushikamane na mambo ya kiserikali. Linalotokezea lolote kutoka serikalini kushuka, ulifanyie kazi na wewe ujitathmini, ujifanye kama mimi mwananchi nimo ndani ya shehia nastahili kitu fulani, kitu fulani, kitu fulani. Hili swala ni zuri, alafu linaepusha migogoro katika familia na migogoro ya kusukutana baina ya wananchi na serikali, kwa sababu hata wananchi wengi wamelifurahia kabisa, wala hakuweka kama kuna itikadi labda ya chama au hivi hivi.
Naye ndugu Suleiman Abud ambaye ni mkuu wa ulinzi shirikishi wa shehia ya Urusi amesema wamechoshwa na vitendo vya uvunjifu wa amani katika shehia hiyo na kuahidi kulifanyia kazi swala hilo la ulinzi shirikishi, na wamejipanga kuhakikisha usalama unakuwepo katika shehia hiyo na kuwaasa vijana kujitokeza wanapoitwa na sheha wao kwa ajili ya kuweka usalama katika shehia hiyo.
Na hili tumejipanga kweli kweli kuona kwamba Urusi yetu inabaki salama katika swala zima la ulinzi shirikishi. Kubwa zaidi nilikuwa nataka kuomba kwamba vijana wa Urusi, shehe akija akitangaza kwamba, kwa sababu tutakaolinda shehia yetu ya Urusi ni wana Urusi wenyewe, kwa sababu tutajua huyu si mtu wa Urusi, tunajua matatizo ya Urusi. Kwa hiyo vijana wa Urusi, itapotoka tangazo shehe sasa anatuita ili tuanze kujiingiza katika ulinzi shirikishi, basi tujitokezeni kwa wingi ili tuone kwamba shehia yetu inakuwa na ulinzi ambao utakuwa mifano kwa maeneo mengine.
Samira Said, Tifu TV.